Kama ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa Instagram utakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi ama uvumi ambao umeenezwa huko mtandaoni ukidai kwamba ndoa ya EsmaPlatnumz na mumewe Msizwa haiko sawa. Nadhani kama unafuatilia vizuri utakutana na hizo, na wengi walianza kuconnect baada tu ya kuona Esma hamfollow Msizwa wala Msizwa hamfollow Esma huko Instagram. Na kingine ambacho kilichochea watu waanze kuona hizi story na kuzifanya kuwa kubwa zaidi ni baada ya Esma, nakumbuka ile siku alishare posti anasema kwamba amemisi nyumbani, au sio? Alafu Msizwa akamposti bidada mmoja, sijui ndo mke wake mwingine, akasema kwamba nimekumisi na nini. So watu wakaanza kuconnect hizi na kueneza uvumi kwamba ndoa ya Esma haiko sawa na vitu vingine. Si wenyewe of course tuliona hiyo, tukaona ni vitu ambavyo vya kupuuzwa kwa sababu havikuwa na uthibitisho ama ukweli wowote. Sasa hizi video ambazo tumekutana nazo leo zimewekwa na Uncle Shamte kwenye akaunti yake ya Instagram, zinadhihirisha kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa huko mtandaoni ni story tu ambazo ni za kizushi na hazina ukweli wowote. Hebu utazama kwanza hapa Esma akiwa na mumewe Msizwa, alafu kuna Mama Dangote hapo akiwa na mumewe Uncle Shamte.
Anko kama anko. Mwingine.
Una nini na mimi? Chupa kanipa nani? Chupa kanipa nani?
Wow, ni ukitazama hapo unaona kabisa kwamba hakuna trouble ama matatizo yoyote ambayo pengine yapo ama chochote kile ambacho kinaonekana kuharibu ndoa hii changa kati ya Esma na Bwana Msizwa, ambaye of course tunafahamu wanawake wengine na Esma ni mke wa tatu.
Ya, ni kweli hakuna usogora. Navyosema usogora kama unavyosema trouble. Hakuna shida na ni amani tu. Usogora hakuna, lakini unajua mwanzoni baada ya kuzungumzwa sana pengine kuna shida kati ya Esma na mumewe. Unajua mara nyingi asilimia kubwa ya mada ambazo zinaanzia Instagram, asilimia kubwa zinakuwa ni za ukweli, lakini watu wanakosa tu kuthibitisha. Kwa hiyo hii ya Esma na mumewe, kama wasingeka hii video hapa, kuna watu ambao mpaka leo wangeamini pengine kati ya Esma na Msizwa kuna shida kwenye ndoa yao, lakini video hii ni jibu sasa la maswali ya watu wengi kwamba pengine ndoa ya Esma na mumewe haiko sawa hivi, umeona labda kuna kidudu mtu kipo katikati yao. Hii ni jibu ambalo Esma na mume wake wako sawa kabisa, amani ipo, hakuna usogora, maisha yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiria pengine hii ndoa imeingia mchanga, sasa hivi wanavujiwa moyoni, watu wanaumia, wale ambao walikuwa wanaomba pengine ndoa yani wanafurahia ugomvi wa Esma na mumewe. Kwa hiyo nafikiri ni sawa kabisa hii video kuwekwa, ni jibu la wale ambao walikuwa hawaelewi kipi kinaendelea kati ya Esma na mume wake.
Kitu ambacho nimekigundua kutoka kwa watu wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii especially Instagram ni watu ambao wamekuwa wanapenda story mbaya mbaya tu. Yaani watu watokee mabaya, hawapendi kuona pengine watu wana enjoy na nini, wanakula good life.
Nakumbuka hata Vanessa kipindi ambapo anaingia kwenye mahusiano na Rotimi yalianzaga maneno kama haya haya. Wengi wanauliza mnaachana lini, mtaachana? Nakumbuka hata Mimi Mars vile vile alikuja hapa kwenye Chill na Sky akaulizwa vile vile, Sky alimuuliza unachukuliaje haya ambayo yanaendelea mtandaoni, watu wakiombea mabaya mahusiano ya dada yako? Akasema na Vanessa naye nadhani ameanza kuzoea hizo. Mimi Mars akasema mimi huwa nazichukulia kama ni issue ambazo sio za kuzizingatia sana, au sio? So furaha kubwa ya Instagram ni kuona ugomvi wa watu. Yaani ile kauli ya kusema kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru, kunguru ndo hawa sasa ambao wanafurahia watu ya wapate mabaya, which sio kitu kizuri sana. Na ndio maana unakuta kwamba zilienea hizi mtandaoni, watu wakianza kusema mbona oh Esma kama unfollow. Mimi sifahamu kama alikuwa amemfollow, sikufuatilia hiyo, sijui kama Esma alikuwa anamfollow Msizwa wala Msizwa alikuwa anamfollow Esma. Na kawaida sio lazima sana kumfollow mpenzi wako, unajua Yeah, kwa hiyo hicho hakikuwa kigezo tosha, cha kupima kwamba hawa watu wako sawa ama hawako sawa.
Yes, fanya yako mwenyewe.
Na wengine wakaanza kuzungumza zile posti ambazo nilikwambia kwamba wanasema Esma anasema mmisi nyumbani, so ina maana kaichoka ndoa tu juzi juzi tu hapa, lakini inaonekana kama mambo yako shwari na Mama Dangote unaona yuko hivyo, ni wa familia bado yuko strong, iko imara kabisa, hakuna hayo ambayo yanadhaniwa kuwa yapo. Na Esma naweza kusema amekuwa ni mtu ambaye anaulizwa mpaka kwenye comments. Ulikuwa ukipita kwenye post yake, posti zote ambazo anaziweka akiweka picha yake ama chochote kile, comments asilimia kubwa wanamuuliza vipi tena hali shwari kwenye ndoa yako, kwa sababu wengi walishaanza kuamini huu uvumi ama uzushi ambao ulikuwa unasambaa huko mitandaoni. So Uncle Shamte leo kwa kuweka hii video naweza kusema kwamba amejibu yale maswali ama vitu vingi ambavyo watu vilishaanza kuwavuruga. Unaelewa ndoa ya Esma haina muda mrefu. Juzi juzi tu hapa tulikuwa pale kwenye ukumbi wa Lugalo, tumeshuhudia ndoa ilikuwa amazing, watu wamefurahi, maisha yameendelea na mtu ameingia kwenye ulimwengu mwingine mpya. Imagine muda mfupi tu tayari watu wameshaanza kuleta stories za kwamba mambo hayako sawa. Hivi unapata picha ya maisha ni maisha ya namna gani?
Ni noma. Na wengine wakasema kwamba ndoa ilikuwa kubwa sana, hela zimemwagwa, ndoa na mwezi mmoja ishavunjika. Yaani unajua binadamu kila mtu ana yake mengi ya kuzungumza, umeona. Lakini umezungumzia masuala ya mtu kumfollow mpenzi wake. Wewe unaweza fanya hicho kitu? Ha?
Yaani unamfollow, kumfollow mpenzi wako Instagram, sidhani kama ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama wewe una mtu wako una haja gani ya kumfollow kama mnakutana mnawasiliana kawaida? Hebu watu wanatakiwa waelewe, kumfollow mtu kwenye page yake Instagram sio mbaya kwa mtu kama mtu na mpenzi wake kufoliana, ama wewe kama kumfollow mpenzi wako sio kitu kibaya, lakini haina ulazima sana, kwa sababu lengo la kumfollow mtu ni kwa maana ya kwamba unataka kuona anachokiposti, sio? Sasa wewe kama una mpenzi wako hivi unadhani hutajua ameposti nini? Yaani utashindwa kujua kabisa mpenzi wako ameweka nini kwenye page yake ya Instagram? Na kuna vitu vingine ambavyo of course sio vya lazima sana kuanza kuvichunguza kwenye page ya mpenzi wako na vitu vingine. Sidhani kama hilo lilikuwa linatosha kuanza kujaji kwamba mbona huyu hajamfollow huyu sio nini nini. Ingawa waga inakuja shida pale mtu kama alimfollow mtu. Mfano mzuri Tanasha ambaye tunafahamu alifollow Diamond pamoja na familia yake, akaja akawa unfollow na akawa block. Hiyo ndio ikaja kufanya watu wengi waamini kwamba kuna shida ipo. Lakini kama watu walikuwa hawajafolliana tunasema hakuna aliyekuwa amemfollow mwenzake, kwa nini tuanze ku question, au sio? Anyway, tuambie una mtazamo gani? Ulikutana na hizi story? Kama ulikutana nazo ulikuwa unazichukuliaje? Na unazungumza nini sasa baada ya kuona hii video hapo Esma na Msizwa wakiwa wana mapenzi mahaba mazito?
Hivi ni kwamba tuseme hivi, tuweke sawa kwamba wewe mpenzi wako asahau kama utakuja kumfollow.
Akija kupatikana si either mpenzi, mke, siwezi, hakuna ulazima ni mfollow ili iwaje, kwa sababu nikitaka kumuona nitamuona.
Hivi bado upo single?
Sasa basi kila siku nauliza na maswali haya chifu.
Sasa si muda umepita.
Siku nikipata mtu nitamtambulisha, dunia itajua, akipatikana dunia itajua, wote watajua, au sio?
Umepita muda mrefu katikati hapo. Yeah.
So for now iko hivyo hivyo, itaendelea kubaki hivyo hivyo.
Yeah, kweli. Wote nafikiri hata mimi mwenyewe pia nipo single.
Alafu mbona maswali unaulizaga mimi kila siku, mimi sikuulizaga. Uko single wewe?
Sana kitambo.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.